Praise God. Nani ako na peace? Joy. Kwa hivyo, si mnaona kila mtu ako na yake. Kuna wale wako na peace, wengine hata wako ndani ya church but hawana peace. Unajiuliza tu hii church itaisha saa ngapi niende na. Bwana Yesu apewe sifa. Kumaanisha ako ndani ya church lakini bado hana peace. Wengine wako na joy. Wangapi wako na kindness? Hapo naye ni noma. Hapo kwa kindness nimeona hakika ni noma, si ndio? Eh? Mimi nikuwe tu kind, unikanyage tu na bado niko tu kind. Ah, hiyo no. Si ndio? Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Humility. Eh? Mmoja tu. Patience. Mmoja tu. Eh? Wewe unataka wakiprophesy kesho unapata gari. Pa. Eh. Pastor uliniambia utapata gari. Mimi hiyo mambo ya kungoja sitaki. Bwana Yesu apewe sifa. Si ulisema? Eh. Patient hatuna. Self control. Self control. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Galatians 5. Twende tusikie hizi vitu. Tunataka kuzungumzia fruits of the Holy Spirit. Bwana Yesu apewe sifa. And they are more, and I will not speak about them all. I will only pick one that I will speak about. How Holy Ghost will help me. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi ambavyo Roho Mtakatifu itaniongoza ndivyo jinsi nitaenda, na sitachukua zote, maana nikianza kusema zote hata wewe mwenyewe utachanganyikiwa, si ndio? Praise God. So it's better today you eat one fruit, then uone kama hakika iko ndani yako, kama iko tuende tuitafute, si ndio? Na siku ingine Mungu akitujalia tena tutachukua ingine, kwa sababu hata tukianza kufundisha about love, how I will teach about love. Pastor Dennis akizungumzia about love, Santa zungumzie love, na we pia uzungumzie love, utapata kila mtu Mungu amempatia ufunuo tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. So each and every Sunday tukizungumzia love, kila mmoja zungumzie love. Tutamaliza hata kwa mwaka moja kweli. Praise God. Full year iko na how many Sundays? Eh? Iko na 50? Na nyinyi mmefika wangapi? Praise God. Sasa tuanze tu from January, mmoja fundishe tu about love hivyo. Si tu, mwaka inaisha hata kama bado hatujamaliza watu wote, si ndio? Because Mungu anatupatia ufunuo tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. What does the Bible says? Nani atatusomea? Galatians 5 from 22.
Galatians 5, chapter 1. Stand fast therefore in the liberty.
5:22.
22.
Yes.
But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness,
Endelea 23.
gentleness, self-control. Against such there is no law.
Praise God. Ule ako na hizo zote ako chini ya sheria. Bwana Yesu apewe sifa. But one maintains another. Praise God. Pasipo Santa kufungua mbingu, Pastor Dennis hayuko. Pasipo Pastor Dennis worship, Anthony hayuko. Bwana Yesu apewe sifa. Pasipo Anthony kupatikana mahali hapa, ule mtu mwenye anakuja nyuma atakuwa na hard time. Bwana Yesu apewe sifa. So the fruits of the Holy Spirit, mmoja ana support ingine. Hata ukiwa umependa, patient itakwambia hapana, sio hivyo ndio jinsi inafaa uende. Bwana Yesu apewe sifa. Kunayo jinsi inastahili uende. Bwana Yesu apewe sifa. Patient itakwambia hapana, humility inafaa iwe ndani ya hii love. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi sema umependa, lakini ukienda huku umeanza Namsengenya mtu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mwenyewe ukisonga hivi kando, umerudi huku, humility iko wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Hauna kindness na watu wengine. So utapata kila mmoja inategemea mwenzake. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi ambavyo sisi tunawategemea. Imagine sasa tumekuja hapa sisi ni preachers, alafu tunapata church imebaki empty. Tutahubiria nani? Praise God. Na sasa wewe umekuja umejua sasa tunaenda kupata mhubiri, alafu unafika hapo unajikuta sasa wote wajakuja, mnaanza kuulizana nani atachukua hiyo nafasi. Praise God. So even the fruits of the Holy Spirit, they depend on one another. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi ambavyo tumedepend, I cannot worship, I cannot pray, I cannot praise. Praise God. Lakini wakati worshipers wamesimama hapa, si ninabarikiwa? Na kuna wengine wanaweza imba vizuri wa praise, lakini hawezi kufanya nini? Kupray deeply, kuintercede. Bwana Yesu apewe sifa. Intercessor akisimama hapa, hakika atasikia hata na yeye pia anaweza kuflow aingie mahali pengine. Praise God. So today I'm going to speak only about one fruit of Holy Spirit. Praise God. Which is self-control. Bwana Yesu apewe sifa. Self-control is the main foundation of everything. Praise God. Even though Jesus said that love is the greatest command that I have left for you, but without self-control, love cannot be seen. Self-control is the foundation of everything, is the foundation of the fruits of the Holy Spirit. Praise God. And this is the thing where many people now they get lost. Because I can do something, but I cannot control myself. I can speak in tongues, but I don't know which spirit is controlling me. Praise God. Hallelujah. Not all people speak in tongues, all are speaking by Holy Spirit. Praise God. Others are using the spirit of diviners. Are we together? Lakini usianze kusema juu nani anaongeaga kwa ndimi, sasa yeye anaongea na maroho za mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Even Jesus himself, walipokuwa anaponya watu wakasema nini? He is using the power of Zerubbabel. Bwana Yesu apewe sifa. When the teachers of the law came to him, wakasema hizi vitu anazofanya are not usual things, but he is using the power of Zerubbabel. Praise God. But because Jesus have the fruit of self-control, he could not speak against them. But he works miracle according to the will of his Father. Praise God. So whoever has self-control is a person who can sing somewhere and he can eat with kings. Why? Kwa sababu hautakuwa unazungumza maneno mengi wakati ambapo haipastahili. Praise God. The church of today have lost because of one thing. Prophets in the church. Bwana Yesu apewe sifa. And as we don't know to determine if it's the real prophet or prophet of Baal. Praise God. Uliza mwenzako uko na roho gani? Muulize kwa sauti uko na roho gani? Muulize uko na roho ya ukiasi. Ukiasi ndio self control. Bwana Yesu apewe sifa. When you are doing something and you cannot control yourself, people will look you as an abnormal person. Praise God. Unafikiria saa hizi hata kama ni saa ya praise, na mimi nimeanza tu kupraise nikiruka kwa viti, si mtasema huyu ameshikwa na wazimu. Praise God. Yes, I'm enjoying the praise, but I'm doing something abnormally now. Bwana Yesu apewe sifa. When the Spirit of God comes, it can come in a mighty way, but there must be control of it. Praise God. And in prophets, it's where the church have fallen. Praise God. Kwa sababu mimi mhubiri atakuja kuniambia, umejua wewe nimeona kwenyu kuko hivi na hivi, ama prophet, Mungu amenielekeza.
Pasipo wewe kufuatilia hii ni roho gani inatumika ndani ya huyu, ni nini itafanya? Utaenda kupigana na ndugu yako, utaenda kugombana na dada yako. Bwana Yesu apewe sifa. Because you don't have a spirit of control. Bwana Yesu apewe sifa. The Bible says in the book of Proverbs 25. Nataka mwenye atanisomea Proverbs 25:28. Proverbs 25:28. Very fast.
The Bible says, whoever has no rule over his own spirit is like a city broken down without walls.
Yes. Praise God. A person who does not have self-control is like a city whose walls have collapsed, ready to be attacked. Praise God. Even if you are a servant of God and you don't have self-control, it's easy for the demon to attack you. Bwana Yesu apewe sifa. You cannot go somewhere without acknowledging the premises of that place. Bwana Yesu apewe sifa. And this is why I like the prophets who are in the Bible. Because whenever the God speaks to them, go to a king, they know that I'm going to a person who is also a God. Praise God. Yes, I've been sent with God of gods, and God of gods have sent me to a God. Praise God. And this person have a power more than me. How will I go and attach to this person? I must look for self-control. Praise God. The Bible says before anything happens, try to test the spirit that is in this person. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. 1 John 4:1. What does the Bible say? Nilisema nataka tuende na wewe vizuri, pole pole, ili usiseme nilidanganywa. Ukidanganywa jua unadanganywa. Bwana Yesu apewe sifa. Because you will have the power to determine which spirit is speaking to me. Praise God. What does the Bible say?
Beloved, do not believe any spirit, but test the spirits whether they are of God, because many false prophets have gone out into the world.
Praise God. Many false prophets have gone out into the world. Praise God. Even them, they are using the spirit. That the Bible says, anza tu hapo kwanza, inasemaje? Hapo ukianza.
Do not believe every spirit.
Do not believe every spirit. Ukienda kwa mganga anatumia nini? Praise God. Diviners wanatumia nini? Prophets wanatumia nini? Praise God. So the Bible says do not believe any spirit, but first do what? Test it. Bwana Yesu apewe sifa. How will you test the spirit? Praise God. Sometimes the prophets were being sent to the kings. And remember, sometimes wametuma saizi Pastor Dennis kwa President Ruto. Unafikiria president atakuwa na ile roho ya kumsikiza haraka? Kwanza atamuuliza wewe ni nani na unatoka wapi? Umekuja kama nani? First of all, hata kufika tu kitambo apite security amfikie, itakuwa ni kazi ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kitambo apite tu securities amfikie, itakuwa ni kazi ngumu. Praise God. Na hii ndio mahali ambapo wafalme wa kitambo walikuwa wanatumia manabii. And remember, even the spirits of this demon walikuwa wanakuja na wana deceive the prophets of God. Praise God. So sometimes today, yesterday I was a prophet. I was speaking from God. But today, I'm not speaking from God. Praise God. This happened when Ahab called 400 prophets of God, not 400 prophets of Baal. Praise God. Kumwambia ali akienda vita atarudi ama asiende. Bwana Yesu apewe sifa.
Na kulikuwa na kikao kati ya Mungu na malaika who will go and deceive Ahab aende kwa vita, aende akufe. The Bible says about 400 prophets, akiwemo Ezekiel who was the leader, all of them were deceived. Wakamwambia Ahab, go to the battle because you will have a way, you will win. Praise God. Na kulikuwa na mfalme mwenye walikuwa nao alikuwa anaitwa Yehoshaphat, akajiuliza ndani ya moyo wake, there is there any other prophet that we can recognize from him? Praise God. Wakasema kunao mwingine anaitwa Mika. Mika alipokuja akawaambia, even though unaenda but you will not come back. Haikumfurahisha Ahab. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema nilikuambia hakuna siku yoyote ashawahi tabiri kitu mzuri juu yangu, na sasa ona. Akamwambia ukienda urudi kama mimi ni mzima, sio Mungu amenizungumzia. Bwana Yesu apewe sifa. Na Ahab akasema mwekeni kwa gereza, hata msipe kitu ya kukula. And Ahab did not come back. The Bible says that Ezekiel the prophet aliamka na akaslap nani? Mika the prophet. Akamuuliza, since when did the Spirit of God leave me and fall on you? Praise God. Hallelujah. So even if you are here today, be ready to test the spirit that is speaking before you or that is testifying something, prophesying to you. Praise God. Because yesterday, even some minutes ago, I prophesied in the name of the Lord. But now I can prophesy in my own flesh. Praise God. So we must have what is called self-control. Kama Roho wa Bwana imeshuka ndani yako na umeona wewe ukianza watu wanakutoroka, there is something abnormal in you. Bwana Yesu apewe sifa. Even if you are a prophet, you need to control yourself. And the Spirit of God will control you. Praise God. The Bible says that any person who speaks in tongues, he encourages his own spirit. Praise God. I can speak in tongues when praying to help myself. I can be given a spirit to speak in tongues when delivering a message to my sister Santa. When I'm speaking in tongues, you will not get me. That's why there will be a person or like Pastor Dennis who will translate. He will be listening to what I'm saying in tongue so that he will translate to you. Praise God. And I cannot stand before you. Rababababa, rabababa, na kupatia message. What are you getting? Praise God. Hallelujah. Nothing ambayo anapata. Lakini ninapozungumza kunayo mtu atasema Roho wa Bwana anasema mtu fulani ndani ya nyumba ako hivi na hivi. Praise God. Self-control. If you cannot listen in me, not all people are in spirit. Praise God. Let us read this Bible because of time. 2 Samuel 12. This is after David have done abomination before God. And there was a prophet who was sent to him. And the prophet looks the way that he can speak to a king. Self-control. Huwezi tu kwenda kwa mfalme na unamwambia wewe utakufa, hauna nafasi kwa sababu umefanya mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. You must have wisdom, self-control, then you can speak to a king. Bwana Yesu apewe sifa. Now I can be given a message to Sister Santa, example, Azai. Bwana Yesu apewe sifa. And he need a prayers. Mimi siwezi kwenda tu na nashika tumbo ya Sister Santa ati sasa nimeambiwa sasa nimuombe, that's a message. Praise God. No, there is a way. Self-control. People have different feelings. Ndio maana mtu akiona hivi watu wakitoka church watasema, "Hey, hiyo church mimi sirudi. Church ni wanafinya tu tumbo ya wamama hivyo." Why? We have lacked self-control in us. Praise God. What does the Bible say? 2 Samuel 2 from 1 to 9. Very fast. 12.
Then the Lord sent Nathan to David.
And he came to him and said to him, "There were two men in one city, one rich and the other poor. The rich man had exceedingly many flocks and herds, but the poor man had nothing except one little ewe lamb which he had bought and nourished. And it grew up together with him and with his children. It ate of his own food and drank from his own cup and lay in his bosom, and it was like a daughter to him. And a traveler came to the rich man, who refused to take from his own flock and from his own herd to prepare one of the wayfaring man who had become to him. But he took the poor man's lamb and prepared it for the man who had come to him. So David's anger were greatly aroused against the man. And he said to Nathan, "As the Lord lives, the man who has done this shall surely die, and he shall restore fourfold for the lamb, because he did this thing and because he has no pity." Then Nathan said to David, "You are the man, thus says the Lord of Israel. I anoint you king over Israel, and I deliver you from the hand of Saul. I gave you your master house and your master wives into your keeping, and gave you the house of Israel and Judah. And if that had become too little, I also would have given you much more. Why have you despised the commandment of the Lord, to do evil in his sight? You have killed Uriah the Hittite with the sword. You have taken his wife to be your wife, and have killed him with the sword of people of Ammon."
Praise God. Hallelujah. Self control. Bwana Yesu apewe sifa. Nathan akaona hakika huyu ni mfalme. Ni jinsi gani nitamfikishia ujumbe? The Bible said that the word of God came to who? To Nathan. Which means that God have sent Nathan to a king. A king is a god of the world. Anytime, hata huyo mama mwenye unaona ako chini hivi, he is a god. She is a god. Bwana Yesu apewe sifa. She is a god ambapo ukipewa message yake, this is how you are supposed to deliver it. Kuna vitu zingine unaweza fanya ndani ya kanisa ama ndani ya watu mpaka waseme kunayo mganga katikati yetu kwa kanisa. Praise God. Why? Self control. Hatuna roho ya kiasi. Praise God. In Israel, when God was working with his prophet, God only worked with one prophet during every region of every kingdom. Praise God. In your manner, there was 400 prophets in one term, but the only one to be heard was one prophet. Praise God. Wakati wale wote waliungana pamoja wakamwambia Ahab, na sasa enda kwa vita, there was one that God speaks up with. Praise God. When Pastor Dennis have stand here prophesying to people, I cannot be down there also me prophesying to other people. Praise God. Because by that time the Spirit of God have fallen in one person. Praise God. Others are the helper. Unapata kitu? Are we together? Even Jesus himself controlled himself when giving back the message to God. Praise God. John 17:12. The Bible said that Jesus said, God, all that you have given unto me, I have protected them. No one have lost except one, except those who are meant to get lost. Praise God. So sometimes hata tuko na wewe hapa, lakini wewe ni mtu wa kupotea. And ndio ile kitu mbaya sana. Imagine mimi ni mtu wa kupotea na sasa Santa amekwama kwangu. Mimi naenda na Antony, mimi naenda na Antony, na Antony ni mtu wa kupotea. Sisi wote tunaenda wapi? Sisi wote tunaenda wapi? Kwa sababu gani Santa anapotea? Self control hakukuwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes mwingine amekuja akamwambia, no, you, my sister, you are not going into the right way. Please turn back. Lakini yeye alikwama. Praise God. Hakukuwa na roho ya kudetermine who is this person.
Na kukuwa na ile roho ya kujua na self control ya kwenda na ukiasi, nijue ninaenda kwa njia inayostahili ama njia inayo haistahili. Bwana Yesu apewe sifa. Tell your neighbor, have a self control. Mwambie have self control. Even Jesus controlled himself. Hallelujah. Wewe umeshinda na urafiki za pala. Urafiki hakuna, abunwasa hakuna mali na kupeleka. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke mwenye ako kwa nyumba yake, uko na kiburi na mume wako na hata kazi ya uendi. Bwana Yesu apewe sifa. You cannot control yourself. But sasa wewe unaenda na marafiki. Marafiki wenye unaenda nao, wengine wanafanya kazi yao, wakirudi wanakuambia mimi mwanaume hawezi kuniweka kwa nyumba hivyo. Mimi siwezi. Ukiwaangalia single mamas wote. Praise God. Sasa wewe pia umejiweka, mimi hautaniweza, mimi sijui nini, hii ndoa naweza wacha. Wacha na uende ujoin wale watu. Praise God. One time Rose Muhando said, if you are looking us outside here being called single moms, we are not happy. Praise God. Sijui nani ashasikia hiyo clip ya Rose Muhando. Akasema hata kama mnatuona tuko nje, tunaitwa sisi ni single mom, kunayo kitu tumekosa ambao wanawake wako kwa ndoa wako nayo. Praise God. But what can let this? Self control. Wewe ukiambiwa enda hivi umefuata. Hauna roho ya kiasi ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Uko ndani ya kanisa na wewe ndio kila kitu ikifanyika. Huyo mchungaji, huyo mchungaji, let me tell you. Inaweza kuwa uko na 40 years, but me I'm 20. When I stand before you, there's anointing that God has poured over. Praise God. Unaweza kuwa wewe ni mzee, but to me the way I am young, I can speak something that can ruin your life. Praise God. Let us have self-control, each and every person. Usiwe ndani ya kanisa wewe ni prophet. Your time have not come. Imagine saizi nimeanza na prophesy, na prophesy huyu Pastor Dennis ana prophesy, Asante na prophesy. Si atakuwa confused. Praise God. And in the same time we are in the same house, lakini we don't have self-control. Lazima kutakuwa na Santa akiongea kwa ndimi, Mungu atanifunulia nimfafanulie. Bwana Yesu apewe sifa. Pastor Dennis atakapokuja, there was a stages ambazo roho ya Bwana ilizungumzia. Yeye atajua jinsi ambavyo anazing'oa akienda nazo ili huyu abaki kuwa huru. Praise God. Lakini we cannot be in the house of the Lord, everyone prophesying, everyone speaking. Even in the days of prophets, it was not working like that. Elisha anakufa kisha Elijah anakufa ndio Elisha anaanza kazi. Praise God. Moses anakufa ndio Joshua anaanza kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Musa alikuwa, si Joshua alikuwa? Si Joshua alikuwa tu anatumwa enda spy, anarudi analeta ujumbe. Ulisikia siku yenye Joshua alichukua wanajeshi akaenda vita na Musa bado yuko. Bwana Yesu apewe sifa. Self control. Wewe ni mwanarika, hata bado hujaingia kwa ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata bado hujui kesho yako iko aje. Lakini wamama wenye unakaa nao ni single mothers, ambayo kitu anakuambia positive things, hakuna kitu anaweza kuambia kizuri juu ya ndoa. Wewe saa zile anakuambia wanaume wote ni wabaya, na wewe simuulize ni nini ilifanyika mume wako akakuacha. Akuambie yenye yeye pia alifanya, ndio wanaume ni wabaya. Si wewe pia umuulize. Praise God. Hallelujah. A person who cannot control himself is like a city ready to be attacked without walls. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama uko hapa, let me tell you, utatoka hapo uende uzungumze juu ya Pastor Dennis. Kesho utakuja hapa kumtafuta kuombea. Praise God. Na wazazi tufundishe watoto wetu maadili. There were 42 boys ambao kazi yao ilikuwa ni kutusi tu wazee. Bwana Yesu apewe sifa. One day they land in a hand of a bad person who was a prophet. Praise God. When they meet with Elisha, they start saying what? Go away you bald man. Toka hapa wewe, enda huko wewe mzee wa kiara. Bwana Yesu apewe sifa. The Bible says hasira ya iliyowaka ndani ya Elisha Dubu mbili zikatoka ikararua watoto wote 42 wakakufa. Bwana Yesu apewe sifa. You can be here whether you are my elder brother, whether you are my elder sister, and I'm younger to you. Let me tell you, there's something that I can speak to you. Harun anashikana na Miriam, wanaanza kumsengenya Musa. Bwana Yesu apewe sifa. Wanazungumza juu ya Musa, wananena juu ya Musa na wanasema hata jinsi ambavyo huyu mtu hakuoa Mwisraeli. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu alimjua hajaoa Mwisraeli na akampatia hiyo cheo na akamuanoint. Bwana Yesu apewe sifa. What happens later? Did God punish Musa? Mungu alimwadhibu Musa. Praise God. God ordered even without Moses knowing what was happening. Tell Miriam and Aaron to meet me before the tent. Praise God. And the Bible says that God punished Miriam with a disease that he goes out. She goes out of the camp for 7 days. Praise God. Hallelujah. Unaweza ona unakaa hapa, pengine unaonaga you don't have self control. Ndio maana ukikaa mahali unaongea juu ya mchungaji. Let me tell you, you are not ruining the life of prophet of God. You are ruining your own life. Praise God. Mahali watu wanazungumzia mtumishi wa Mungu, kaa mbali. Hata kama alikuwa mtumishi wa Mungu na ukampata ameanguka, wachana na huyo mtu. That is a life wire. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo maana Balak anagundua siri, anajua kwamba huyu mwenye alianguka baada akizungumza hawa watu watalaaniwa. Bwana Yesu apewe sifa. Anaenda kwa Balaam, anamwambia nakuja unilaanie hao watu wa Israeli, kuja. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa ulimwengu wako na hekima kuliko sisi watoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine ule mtu amejua huyu hata kama alianguka kuna upako ako nayo, akizungumza bado Mungu atamsikiza. Praise God. Mpaka Mungu anashuka na watetea. Kile nilichobariki hauwezi ukalaani. Kile nilichobariki hakuna anaweza laani. Unafikiria kama Mungu angeshuka kutetea wana wa Israeli hawangelaaniwa? Praise God. Kumbuka huyu alikuwa nabii mwenye alikuwa anamtumikia Mungu, ndiposha akabadilisha akaanza kusacrifice watoto kwa hizo madhabahu za Molek. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako have self control. Kunazo watu wengi saizi ambao marafiki waliwaelekeza kwa njia mbaya, wamebaki wanaitwa masingle mothers, lakini ule rafiki yake mwenye alimuelekeza ndio saizi mke wa ule mtu mwenye alikuwa alimtoa. Bwana Yesu apewe sifa. What are we speaking about? The fruits of the Holy Spirit. Niliwaambia sitazungumzia zote, there are many. But today I say I will only speak about self-control. Praise God. Mwingine Mungu atamfunulia kuzungumza about love, atazungumza about love. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine akifunuliwa kuhusu peace, atazungumzia peace. Bwana Yesu apewe sifa. But have self-control. Hata ndani ya kanisa kuna vitu zingine zenye hauwezi tu kufanya, watu watakuangalia. Umejua kitu ukifanya zaidi utakaa wazimu. Bwana Yesu apewe sifa. Nani si wazimu? Nani si wazimu? Inua tu mkono yako vizuri hivi. Wawili ndio wamesema si wazimu. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi wote wenye tumebaki sisi ni wazimu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Yes, all of us we are mad, but only the levels of our madness differs. Bwana Yesu apewe sifa. Saizi hebu fanya kitu ingine yenye itanichukiza, utajua mimi ni wazimu. Bwana Yesu apewe sifa. Saizi umesema wewe si wazimu. Saizi usikie tu kitu imefanyika ama mtoto wako ameanguka pale, nani atatangulia kupiga nduru hapa? Bwana Yesu apewe sifa. Na wakiangalia kati yao watu wawili, nani ni wazimu? Wewe mtoto ameanguka tu, hajalia, hajaumia. Nani amepiga nduru? Watu watasema ni huyo mama kwa ni wazimu. Praise God. So the levels of our madness differs. Bwana Yesu apewe sifa. Saizi kuna ule mtu yake imefika anabeba magunia. Praise God.
Yake imefika kiwango kingine, yake pengine iko 80%, wewe yako bado iko 20, haiwezi kaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. So even in the house of the Lord, when you are doing something, don't do it up to extent of abnormality. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mahali kata watu wakianza kudance, wewe umeanza kurusha miguu mpaka hapo atatupiga teke. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa umezingirwa, umebaki hapo peke yako. Ukikuja huku watu wanakutoroka. Praise God. We are not supposed to go that way. The fruits of God have self-control. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuwa unajilinda, unajicontrol. Ndio maana wengine roho ya Bwana inaweza kuja ambapo akianza hata hii pata ruka nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Utapata huyo mtu ameenda amepiga magoti, amekuwa humble, akakuwa control mpaka mahali ambapo anaweza fika ni magoti zake ziguze chini. Bwana Yesu apewe sifa. Juu kama naweza amuka aanze kuexpress venye roho wa Bwana inambeba, hata hakuna mwenye anaweza kaa kwa hii nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ile roho inamcontrol, inamnyamazisha, inamwambia na sasa enda kwa magoti. Ataenda kwa magoti, atakuwa anatembea tu kwa magoti mahali pake pasipo kuchokora watu wengine. If you see that you have a spirit that is a chaotic, that's not a spirit of God. Bwana Yesu apewe sifa. Ikianza hivi, your spirit always comes a chaotic. No, there's something wrong. Yes, sometimes it's a spirit of God, but that spirit does not have patience. Praise God. And in that spirit, there's no peace. Bwana Yesu apewe sifa. Ile spirit yenye haina peace itakuwa inaangalia tu ni wapi sasa nitaanza kuchokora. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine watu wote roho wa Bwana imeshuka, watu wameingia kwa maombi. Na wewe maombi yako sasa ni kuzunguka tu na kusukuma watu. Will other people pray? Praise God. Will other people pray? Si sasa watabaki wanakuangalia, anakuja paliniko, anasonga kando. Anakuja paliniko. Sasa watu watakuwa wanafanya kazi ya kukuwepa. Bwana Yesu apewe sifa. Self control. Mwambie mwenzako self control. Bwana Yesu apewe sifa. Self control. Nathan akatazama akasema, hakika huyu ni mfalme. Na nikimwendea nimwambie ulishaua bibi ya Uria na wewe pia unaenda kufa, sitatoka kwa hiyo nyumba nikiwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Akaanza nini? Hadithi. Akamuuliza, kulikuwa na watu wawili walikuwa kwa mji mmoja, mwingine maskini, mwingine alikuwa tajiri. Bwana Yesu apewe sifa. Tajiri akapata mgeni na akaenda akachukua ile ng'ombe ndama ya ule maskini ndiye akachinja. Akawakisha hasira kwanza kwa ule mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme akajihukumu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme akishajihukumu ndiye anamwambia huyo mtu si mtu mwingine bali ni wewe. Kwa nini umemuua Uria kwa kuchukua mke wake? Bwana Yesu apewe sifa. Knowing God is the beginning of wisdom. Bwana Yesu apewe sifa. Nathan akamjua Mungu, akaingiwa na hekima na akakuwa na roho ya ukiasi ya kumwelekea mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Unafikiri ni watumishi wangapi wenye Mungu anawatuma lakini maneno zao zinapuziliwa kwa sababu self control hatuna. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wengi wametumwa to our president, ni wengi wametumwa to our governors, ni wengi wametumwa to these our leaders, lakini the way to express ourselves, sisi tumeenda, Mungu ameniongelesha, mimi ndio niko hivi. Kuna mwenye atakusikiza, maana wako na kiburi. Bwana Yesu apewe sifa. Na aliye na kiburi hawezi kutana na mwenye ako na kiburi waendelee vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima mmoja ashukishe kiburi yake chini, mwingine ainue yake, ndiposa wapatane na waendelee vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini saizi nikiwa na kiburi, Pastor Dennis hawezi kunishinda kupreach. Pastor Dennis ako na kiburi, Antony hawezi kunishinda kupreach. Saa zile amesimama hapa, si mimi nitatoka niende? Nitamsikiza. Na saa zile nimesimama, ata humble himself anisikize venye ananisikiza hivi. Kwa sababu wote tumeinua kiburi. Bwana Yesu apewe sifa. Si ati hakuna mwenye hana kiburi. Kiburi zetu ndio ziko kwa level tofauti. Praise God. Tell your neighbor, let God humble you. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. As I finalize, if you don't have self-control, you are like a city whose any person Can attack. Bwana Yesu apewe sifa. One day I was in a vehicle na nasikia mwanaume mzee tu anaambia mwenzake ati mwanamke si mtu wa kucheka naye, na mwanamke pia usimwambie siri yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu mwanamke usipompea siri yako, usipocheka na yeye, hiyo nyumba kwani ni ya battalion? Praise God. Nyumba ni ya battalions, kila mtu ni kivyake. Bwana Yesu apewe sifa. Mke akiona mume ndio ule anakuja anasema sasa my tactics must be seen. Mume pia anaingia hivi, hey, my tactics must be seen. Watoto pia wanaanza kuiga ya mama ndio kali ama ya baba. Bwana Yesu apewe sifa. Ah, mimi nitaenda na ya mama. Ya mama leo imekuwa noma. Bwana Yesu apewe sifa. Ah, ya dadi leo imekuwa noma. Hiyo ndio nitaenda. So mmekuwa kwa nyumba nyinyi wote ni battalion. Praise God. Mama akitoka, baba akitoka, ule mtoto mkubwa anaanza kuexercise kwa wadogo wake. Mdogo pia anasema na wewe ulitumia ya baba, mimi natumia ya mama. So saa zile amko, nyumba imebaki na vituko. Bwana Yesu apewe sifa. Self control even in our houses. Saizi hatuna, wanaita Gen Z. Si ati hao watoto ni wabaya. Shida siyo government, shida ni wazazi. Praise God. Mzazi mwenye hawezi kulilia mtoto wake, ama single mom, na nimeridhika nayo. Mtoto pia anatoka, ama child of a single mom. Praise God. Ama mama's boy. Ama daddy's girl. Praise God. Self control imepotea. Badala ulilie ile maisha yenye unapitia, umerudi umezoea. Bwana Yesu apewe sifa. Na unaanza kuisambaza kwa watoto wako. Watoto wako pia anarudi anasema mimi hakuna kitu mwanamume anaweza kuniambia. Mimi mwanamke si hawezi kuniambia kitu. Bwana Yesu apewe sifa. So is it children the problem? Au watoto Gen Z ndio ni shida? Bwana Yesu apewe sifa. Demon take it to Oto. Wakati ambapo walikuwa wanaenda parliament wanasema my dress my choice. Akitoka hapo wewe unatoka unaimba my dress my choice, my dress my choice. Ushawahi ona any MP mama akienda kufanya campaign amevaa my dress my choice? Ushawahi wameenda kwa podium amewacha matiti yake nje na tumbo yake nje? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wagani walipoteza wananchi? Nyinyi mnaanza, wanaenda kumalizia kwa parliament, inabaki kuwa law. Touch my child you see. Mguze, wakaleta children's right. Praise God. Self control ilipotea. Sisi tulikuwa ukipatikana, you are a child of society. Haki ukipatikana. Hey, kuna mzee mwingine alikuwa anaitwa Bisai kwa area yetu. Yeye alikuwa anatembea na jaridi hii ya kupiga ng'ombe. Akikupata tena nakupataga hivi anakuchapa, na kesho asubuhi ile saa ya parade amefika. Anakutangaza tena, anakuja anasimama kwa parade, anakutangaza, akishakutangaza anatoka anaenda na anatafuta wazazi wako. Na amejua watoto wote kwa area. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini saa hizi hebu enda uambie hata mama Seth, umejua ule Seth ameanza tabia fulani. Wachana na mtoto wangu. Ulimsaidia kubeba mimba. Umejua venye mimi nilimpata. Bwana Yesu apewe sifa. Kesho mtoto anauliwa. I had that experience. Mimi nilianza kuuza bangi nikiwa na miaka 8. Ukiniona I'm very innocent. Lakini ukinitazama, kwa hivyo mimi nikiambiwa ule mtoto wangu ameanza tabia fulani lazima nichunguze. Lakini nowadays we don't have self control to determine what is happening in our children. Praise God. Ndio maana saa hizi church imekuwa na shida. Kitambo hata watu walikuwa wanafanya uchawi. Watu walikuwa wanaenda kanisa na ni wachawi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini haikuwa inaonekana to the extent yenye inaonekana saa hizi. Ama uchawi haikukua. Lakini saa hizi kwa nini inaonekana mpaka mtoto mdogo anakuambia we, mimi usinilete nitakuonyesha. Na ukweli anaenda na anakuonyesha kwa sababu amejua akienda kwa dadi yake, dadi atamwambia nani amefanya hiyo? Huyo mama. Wacha kesho tuone kama ataamka. Kesho kweli mguu imevimba. Self control hatuna. Lazima uambie mtoto wako heshimu ule mtu mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Praise God. When you have self-control, our nation will go back where it's supposed to be. And when we are destroying our generation today, next generation are in trouble. Bwana Yesu apewe sifa. Because we have lacked self-control as parents, our nation must lack self-control. Our children must be in trouble. Bwana Yesu apewe sifa. Saizi wewe umeingiza mtoto wako kwa system. Mtoto anatembea na baika, msichana wa 12 years kwa baika kwa nyumba yako na ako na tumbo cut.
Nani amemuingiza kwa system? Kesho akianza kutembea na bikini, ile bra imeshika tu hapa peke yake na imeshika matiti peke yake. Alafu sasa nani alimuingiza kwa system? Si ulisema ulimuonyesha hizi nafika hapa, yeye akasema daddy nafika hapa si mzuri. Yangu sasa ni ile nafika hapa. Praise God. Nani amelack self control? It's you. Bwana Yesu apewe sifa. So let us learn the way we should go. As prophets in the house of God, let us not do something that comes like abnormality in the house of the Lord. Praise God. When we are doing something, when you are praising, praise God with all your passion. Let the presence of God be filled the house. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini usiwe tu mtu mwenye anafanya vitu mpaka watu wanakukimbia. You will not have friends with people. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio maana watu wakitoka huko utapata mtu anatoka huko sasa anasema, "Hey, leo umeingia church." Ah, mimi siingii. Santa kama ako church na zile vituko zake, mimi siingii. Utapata ikifika saa ya maombi watu wameenda kusimama pale nje. Unaona mtoto, mama anachuna mtoto ili atoke na yeye pale nje. Si kwamba ni kupenda kwake achune mtoto, ana avoid kukaa karibu na Santa. Bwana Yesu apewe sifa. Ana avoid kukaa karibu na Antony, maana Antony akianza kudansa ya praise, hiyo nyumba haina amani. Bwana Yesu apewe sifa. Watu watapigwa teke, mwingine atatoka ameumia mara sijui nini. Sasa ni heri tuachie Antony kiwanja yake. So utapata Antony akidance hapa, line ya kwanza inaanza pale, watu wote wako pale. Bwana Yesu apewe sifa. Self control. Tell your neighbor, have self control. Bwana Yesu apewe sifa. This is the foundation of everything. Na kama uko na self control, hautapenda mtu kwa kiasi yenye kesho ukitoka hapo na unaanza kusema, Santa nilimpenda na Santa ameenda akanizungumzia hivi vibaya, unabaki umeumia, umepata hata attack. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuwa unampenda kwa ile kiasi yenye hata kama kitu ikifanyika mtakuwa na room ya kunegotiate. Bwana Yesu apewe sifa. Stand up on your feet. Tell your neighbor, have self control. Mwambie, have self control. May God give you the fruit of self control. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Nani amepokea kitu? Nani amebarikiwa? Nani amepokea kitu? Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Nilisema leo sitahubiri, sitaenda mbio sana. Juu nilikuwa nataka kila na mmoja apate mahali pake. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Yes, we can be born again, but our behaviors inafukuza watu kwa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. The Bible says that when Jesus was saying that you have stand on the door blocking people who want to come in and those who want to go out. Bwana Yesu apewe sifa. My behaviors, mtu anaweza kuniangalia anasema, hey, kama ya Antony hiyo ndio wokovu. Area hiyo wokovu nimekalia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mwenye nafaa akuje kwa kanisa ameshakalia wokovu wangu, mimi nitamwambia nini? Ataingia wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Simbarikiwe sana.
Haleluya. Pigieni Antony makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Self control. Haleluya. Wacha tukue na self control hata kwa midomo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe watu wa kuongea maneno ambayo hayaleti utukufu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kipofu hawezi kuongoza kipofu mwenzake, si ni ukweli? Sasa wewe kuwa na self control ya kujua ni nani yule ambaye unaweza kutembea na yeye, ni nani ambaye unaweza kuenenda na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Usifuate mtu tu kwa sababu umemuona. Bwana Yesu asifiwe. Hata Biblia inasema si wote wasemao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa, tuko wengi, tumekuja kanisani, lakini si wote ambao wanaomba Mungu wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu pia, kuna watu ambao wanaongozwa na roho ambazo hazitokani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So wacha tukue na hiyo self control, tuweze kufahamu ni kina nani ambao tunaweza tembea nao, ni kina nani ambao tunaweza kaa nao, ni kina nani ambao unaweza kaa ukawaambia mambo yao Bwana, mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Amehubiri vizuri. Mungu akubariki na muongezee mahali ametoa, Mungu amjaze na amjaze. Bwana.